Nichukue fursa hii kuwapongeza wanahabari kwa kazi kubwa mnayoifanya kwa kuzingatia misingi ya maadili ya tasnia ya habari na mawasiliano na kwa kuelimisha na kuhabarisha Watanzania. Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro lina jukumu la kulinda raia na mali zao kama ilivyo jukumu kuu la Jeshi la Polisi Tanzania. Katika utekelezaji wa jukumu hilo, Polisi mkoa wa Morogoro linazingatia nidhamu, haki, weledi na uadilifu ili kupata matokeo chanya ya ulinzi na raia na mali zao, ikiwa ni pamoja na kuendelea kujenga imani kwa wananchi. Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro linaendelea na uchunguzi wa tukio la ajali ambalo lilitokea katika maeneo ya mashamba ya miwa kwenye kiwanda cha sukari Mtibwa mnamo tarehe 12 mwezi huu mwaka huu 2023 majira ya mchana katika mashamba ya miwa Mtibwa eneo la Loliondo wilaya ya Mvomero kulitokea mlipuko mkubwa katika mojawapo ya makontena ya kuhifadhia vifaa vya kilimo na ufundi na kusababisha vifo vya watu wawili. Watu waliofariki walikuwa kwenye shughuli zao za kawaida za uchomeleaji wa vyuma, yani welding kwa Kiingereza, kwa kutumia mtungi wa gesi. Walikuwa wanaandaa paa la kutengenezea kivuli katika eneo lao la kazi, na ghafla ulitokea mlipuko kutoka kwenye kontena walilokuwa wakifanyia kazi na kusababisha vifo vyao. Wakati mlipuko huu unatokea, shughuli za upakiaji wa sukari kwenye magari ya kubebea mizigo zilikuwa zinaendelea jirani na eneo hilo ambapo mlipuko ulitokea, na hivyo ulisababisha baadhi ya wafanyakazi wa eneo hilo kupata mshtuko na majeraha katika sehemu mbalimbali za miili zao. Sasa baada ya tukio hilo kutokea, taarifa zilifika polisi na tulichukua hatua zifuatazo. Kwanza, kuanzisha uchunguzi wa kitaalamu kwa kujumuisha vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, hasa vile ambavyo vimebobea kwenye masuala haya ambayo yanahusiana na ajali na milipuko, ili kuweza kujua tu asili ya hiyo ajali na kutoa ushauri wa kitaalamu na kuchukua tahadhari zaidi kwa wafanyakazi wetu wanapokuwa kazini, kuzingatia masuala ya usalama kazini. Lakini pili, baada ya kujiridhisha kwamba hali sasa ni salama kwa kazi, wameruhusiwa kuendelea kufanya kazi za shamba kama ilivyokuwa kawaida. Labda niseme tu waliopoteza maisha katika tukio hilo wameweza kutambuliwa. Kama nilivyosema awali, walikuwa watu wawili. Mmoja ametambuliwa kwa jina la Hamisi Saidi, yeye ana umri wa miaka 29, ni mfanyakazi wa kiwanda cha Mtibwa hapo, na yeye anafanya shughuli za ufundi wa kuchomelea, yani welding. Lakini mwingine alijulikana kwa jina la Frank Kennedy Mnyiramba, yeye ana miaka 26 na ni fundi wa kuchomelea, naye ni mfanyakazi wa kiwanda cha Mtibwa Sukari. Lakini watu wengine walipata mshtuko kidogo na kuweza kulazwa. Watu 11 bado wanaendelea na matibabu, wengine waliruhusiwa baada ya kuwa wametibiwa. Labda nitoe wito tu kwa mashirika, kampuni na taasisi zote kuzingatia usalama wa wafanyakazi wao wanapokuwa makazini, kuhakikisha kwamba wanachukua tahadhari zote, wanafanya ukaguzi mara kwa mara ili kuepusha taharuki kama hivi ambavyo tumeiona. Asante.
Sasa afande, chanzo hasa ni nini?
Kama nilivyosema kwamba tuna timu ya wataalamu ambao bado wako kwenye eneo la tukio pale, na uchunguzi unahusisha mpaka majibu ya kimaabara. Kwa hiyo kuna sampuli zimechukuliwa kwa ajili ya kwenda kwa mkemia, na yeye mkemia baadaye atatujulisha nini hasa ambacho kimetokea pale. Lakini awali kama nilivyosema, kulikuwa na watu wawili ambao walikuwa wanafanya shughuli za uchomeleaji. Kwa hiyo hao ndio waliopata madhara, wamefariki. Labda ongeza kutueleza hiki, kimsingi gesi waliokuwa wanaitumia ndio iliyolipuka, baadaye tukapata haya yaliyotokea.